Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV. Tukiwa bado tupo katika ofisi za Tume ya Uchaguzi ya SUSO hapa katika Chuo Kikuu cha Sumait. Leo ni tarehe ya mwisho ya kuchukua pamoja na kurejesha fomu, ambapo baadhi ya viongozi ambao walishakwisha chukua fomu tayari wameshaanza kuzirejesha kwa ajili ya mchakato rasmi wa kupitishwa majina yao ili waweze kuanza na kampeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV. Tukiwa tunaelekea katika tamati ya kuchukua na kurejesha fomu hapa katika ofisi za Tume ya Uchaguzi ya SUSO katika Chuo Kikuu cha Sumait. Mbele yangu ninaye miongoni mwa wagombea ambao wameweza kufika katika ofisi hii kwa ajili ya kuchukua fomu. Atajitambulisha jina lake nani na anatokea katika jimbo gani. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hebu tuambie jina lako nani, unatokea jimbo gani?
Kwa jina naitwa Ahmad Idi Duchi, natokea jimbo la Counseling Psychology, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika kitengo cha saikolojia na ushauri nasihi.
Naam, umefika katika ofisi za Tume ya Uchaguzi kuja kuchukua fomu. Nini hasa lengo lako?
Lengo langu kubwa sana katika tume hii, nimetia nia ya kugombea wa rais nikifuatana na jopo langu la kampani yangu, na lengo kubwa ni kuweza kuingia katika kinyang'anyiro hichi kwa lengo la kuisogeza mbele Sumait yetu.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni miongoni mwa baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika hapa katika ofisi za SUSO ambapo Tume ya Uchaguzi leo inatamatisha siku ya kuchukua pamoja na kurejesha fomu. Mbele yangu ninaye makamu wa rais ambaye ameambatana na rais wake, naye atatueleza nini hasa lengo la yeye kuja kuchukua fomu hii kwa ajili ya uchaguzi huu ambao uko mbele yetu. Madam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naam, jitambulishe jina lako, nani, unatokea jimbo gani?
Kwa jina naitwa Nuru Salim Fasihi, natokea mwaka wa kwanza katika kombi ya Information Technology. Niko hapa katika ofisi za Tume ya Uchaguzi katika Chuo Kikuu cha Sumait. Kama nimekuja kuchukua fomu kama ni mgombea mwenza wa urais kwa upande wa Mheshimiwa Ahmad Idi.
Naam, lengo lako hasa ni nini?
Lengo langu ni kuja kuchukua fomu kama nilivyotangulia kusema, kuja kuchukua fomu ya kugombania umakamu wa rais.
Naam. Ni miongoni mwa wanawake wachache ambao wameweza kujitokeza katika siasa, hasa siasa za chuo. Nini hasa ujasiri wako ambao umeweza kufanya wewe kuja kuchukua fomu hii ikiwa kwa mwanamke pekee?
Nimepata ujasiri kwa sababu mara nyingi wanawake katika chuo chetu ni wachache ambao wanagombania nafasi kama hizi. Kwa hiyo mimi nimechukua fomu hii, nimetaka kugombania, nikipita, Mwenyezi Mungu akijalia nikipita, nianze kuwahamasisha na wanawake wenzangu na wao waweze kuingia katika mambo kama haya.
Jitambulishe jina, utuambie nini hasa lengo la wewe kama mwanadada kufika katika ofisi hizi za SUSO.
Aya, kwa jina naitwa Safaa Hamisi Isa, ni mwanafunzi wa second year, yani mwaka wa pili katika kada ya counseling psychology. Nipo hapa katika maeneo ya ofisi za SUSO kuja kuwasindikiza wagombea wetu ama watiania wetu wa ugombea wa urais katika Chuo Kikuu cha Abdurrahman Al-Sumaiti kuja kuchukua fomu ya urais.
Wanawake ni wachache ambao wanajitokeza katika ngazi za uongozi, na katika jopo ambalo umeongoza nalo kuna mwanamama ambaye amekuja kugombea nafasi ya makamu wa rais.
Ndiyo, ehe.
Unasemaje katika hili?
Kwanza nafurahi sana, nashukuru sana. Pia tutajitahidi kuwa naye katika hili na tunampa hongera sana katika hili pia.
Shukrani.
Haya, asante.
Kwa majina naitwa Kauthar Mohamed Saleh, nimekuja katika ofisi za tume kwa ajili ya kuwashindikiza wagombea urais pamoja na makamu yake.
Ni makamu wa rais ni miongoni mwa mwanadada ambaye ni wanawake pekee ambao wameweza kujitokeza katika kugombea nafasi hizi, ikiwa ni nadra sana kuona kina dada kujitokeza katika ngazi za uongozi. Wewe swala hili unalizungumziaje?
Mimi namsapoti kwa sababu wanawake tunaweza. Nimekuja kumsapoti kwa sababu yeye mwenyewe kaonyesha utayari wake na mimi namuamini na ana confidence na naamini anaweza.
Kutoka Zanzibar, Akram Tesua, An-Nur Online TV.